Guys, niyo Dem wa Facebook anapeanga bloggers kazi, 'cause we tell me why ameweka kama disclaimer pale and amesema it's just for educational purposes and pia entertainment. So my people, welcome to my channel. If you are new here or if it's the first time to click this video, please don't forget to subscribe, like, comment and also share the video. Thank you so, so much for subscribing. Naona tu mna subscribe, naona mna like. Thank you so, so much. May God bless you. We are to 100 subscribers. Tufike tu by na hii video aki. Tufike na hii video. We can do it. We can do it. And thank you so, so much for always coming to support me. And here we spread positivity. Yeah, good vibes. So you are much welcome. So guys, tell me why the Facebook and like this kama disclaimer pale juu na pin the message inasema that this video is only for entertainment and educational purposes. And then ni askit iskit amefanya ambayo alikuwa anasema, okay, ilikuwa ime highlight a lot, a lot, a lot. Ni hizi vitu zina happen kwa ground, si kitu ya uongo, but zina happen. Okay, alianza hivi: mbona God ulinipa talent na mbona hii mambo yote inanitokea, mbona watu wananitusi and all that? And then kukakaa, landlord ndo kwa mlango anataka rent, yeye kuchukua simu kupigia mzazi, anakwambia hata hawana food, watoto wamefukuzwa and all that. And ukiangalia hiyo skit ilikuwa ime highlight a lot, a lot. Yeah, ni vitu zina happen, but watu they are afraid of coming out and talking about it. Ya mtu anajinyamazia and all that. And pia right now kuna watu wana go through that. Dem wa Facebook yeye mwenyewe amepitia pale, but ukiona yeye amekuja and ana try kufanya such videos ni kumaanisha she is strong, and indeed she is strong girl. 'Cause kama angekuwa strong girl angekuwa ashaletwa chini kitambo sana by these haters wenye wana form a group and then wanatafuta vile watam bring down, but they will not make it. Hataenda chini, atazidi kugrow and kugrow and kugrow. So kuna hao mabloggers wamekuja and wanasema that wanaweka the title ati Dem wa Facebook amefukuzwa juu ana rent and all that. Haki saa ingine ukitafuta tu caption, please, title, tafuta title ina make sense. Ameshasema ni content. Why are you forcing issues? Why are you looking for numbers na njia ifai? Hmm? Kuna mtu maybe ataenda kuwatch the video but ataona maybe Dem wa Facebook alikuwa anamuinspire and then ata feel like, wa, kama huyu anafanyiwa anafanya hivi, will I ever make it? Hmm? So please, please, bloggers, let's stop it. Tumia tu title iko na heshima, iko na respect and all that. So guys, tell me what you think about this skit. Subscribe, like and share this video. Tupatane kwa the next video.